Yaa Salaam TV.
Kama karidhia hajaridhia. Umesali wewe lakini unajua Mungu akubali hajakubali? Hujui. Lakini pamoja na yote kwa sababu ni amali ya khairi asli yake na ni amali iliyokuwa imeamrishwa na Mungu asli yake, imeruhusiwa kufanya tawassul. Na ndio maana wale waliofanya tawassul watu watatu, dua yao walisema nini? Ya Rabbi, ikiwa amali yangu hii unajua kwamba mimi niliifanya kwa ikhlas, yani maqbulun indak, basi ifanyie kuwa ndio tawassuli yangu jambo hili kwako wewe. Wakati hawana yakini kwamba amali zao zimekubaliwa. Ina maana ukitumia amali zako ni dhanna, si dhanna? Ni dhanna. Tunakubaliana? Ukitumia amali yako kufanya tawassul ni dhanna, kwamba kwa kudhania amali yako ile Mungu anaikubali, iwe amali ile ni shafaa kwako wewe kukubaliwa maombi yako. Ndio maana yake. Na kwa kumtumia binadamu mwenzako aliyokuwa hai, e bwana niombee dua, ni dhanna yaqini kwamba anakubaliwa ile. Ni dhanna. Kwa hivyo dhanna yako njema kwa mwenzako kwamba asa huyu ana kitu cha ziada cha kheri kwa Mola wake, mimi sina, asa Mungu akamkubalia yeye, mimi nikafanikiwa langu. Na ndio maana visomo kila siku. Shekhe, nataka dua kidogo, niombeni dua bwana. Inshallah atakuombea dua. Jamaa, kuna mwenzetu anataka kuombwa dua, Al-Fatiha, panaombwa dua. Tawassulio, kwamba yule maombi yake kayataka yapitie kwa hawa wenzake. Msingi wa tawassuli hizi ni kutawassal kwa amali au kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa tuje kwa yale yanayoitwa ati yana mushkila, tuyatazame yanaingia katika haya yaliyokuwa muttafaqun alayhi au hayaingii. Tuko sambamba mpaka hapo eh? Aiwa. Kivipi yameingia yale ya mwanzo? Tukiuliza na swala, kivipi yale ya mwanzo yameingia? Yameingia kwa sababu kuna nasi zimeweka wazi ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume kwamba kitu hiki kinafaa kufanyiwa tawassul, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja hapo eh? Zile nasi za sheria za Qur'ani na Sunna ndizo ambazo zimetupelekea sisi kujua hizi zinafaa. Ndio ile taarifu yetu sisi mwanzo, at-taqarrubu ila Allahi bima yardahu, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo Mungu ana nini? Analiridhia. Sasa tuangalie haya ambayo yanahitilafiwa. Ziko nususi zenye kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kakubali au hazipo? Na wanavyuoni kwa nini wamefanya? Na wametuambia nini wanavyuoni wetu wa Kiislamu Ahlus Sunna wal Jamaa? Hii aina ya pili, hii aina ya mwisho tunataka kuizungumza imegeuka sehemu kuu mbili. Imegeuka sehemu kuu mbili. Ya kwanza, kutawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa dhati ya mtu au dhati ya kitu. Nikisema mtu maana yake binadamu, kitu maana yake inawezekana sio binadamu. Al-Kaaba, ukatawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa Al-Kaaba, kwamba Mungu akukidhia haja zako kwa utukufu wa Al-Kaaba kwake yeye Mwenyezi Mungu. Au msahafu, Qur'ani, dhati ya kitu. Tunafahamiana eh? Dhati kwa maana dhati, adhatu, kwamba kuna dhati zilizokuwa musharrafa, zilizokuwa na utukufu, na kuna dhati nyingine hazina utukufu. Hii aina ya kwanza. Aina ya pili, ukaingia moja kwa moja kwenye ule utukufu wenyewe, ukasema bijahi fulani, bibarakati fulani, bimakanati fulani. Tuko hapo? Au bi fulani, ukataja jina tu. Bijahi fulani maanake kwa jaha ya fulani. Jaha maanake ni utukufu, ni cheo. Hii aina ngapi hiyo? Ya pili. Na aina ya kwanza tumesema dhati, aina ya pili nini? Cheo. Tuanze ya cheo, kisha tuje kwenye nini? Dhati. Tuanze ya bijahi, bijahi Muhammadin wa alihi, bijahi sahabati alkiram, bijahi sheikhi fulan, bijahi ibadika salihin. Si tunaomba dua zetu kwa jaha, kwa jaha.
Au bibarakati fulani au bi fulani. Lengo letu tunakusudia jaha yake, yani manzila yake. Ipo hii katika sheria ya Kiislamu? Haipo. Kabla ya kusema ipo haipo, kwani kuna kitu manzila na jaha kwa binadamu? Au sote kitu kimoja? Kama kunguru hawa wote wamoja, na sisi binadamu sote wamoja mbele ya Mwenyezi Mungu? Hata siku moja. Qur'ani inasema nini? Mwenyezi Mungu kamsifu Nabii Musa alayhi salam aliposema wa kana inda Allahi wajiha. Nabii Musa alikuwa kwa Mwenyezi Mungu wajiha, ay dhu jahin, mwenye jaa, yani mwenye cheo, ay mwenye makana, mwenye manzila. Utatafsiri utasema duniani, eh? Subiri, usifanye pupa. Nabii Isa aliposifiwa sifa yake Mwenyezi Mungu akasema wajihan fi dunya wal akhirah wa min almuqarrabin. Nabii Isa wakati anabashiriwa Bibi Maryam kwamba atapata mtoto, yule mtoto akaambiwa mtoto huyu atakuwa jina lake kadha wa kadha, kisha akasema wajihan fi dunya wal akhirah, ni mwenye cheo maalumu duniani na kesho akhira. Tena wa min almuqarrabin, katika wale waliokuwa karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, sio kama waja wengine wote. Wako waja Mwenyezi Mungu wako karibu zaidi. Na nani alikuwa karibu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Ha? Nabii Isa. Nani alikuwa karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kimanzila? Tunatofautiana sisi Waislamu katika hilo. Na azuke mmoja aseme mimi nina tofauti kwamba aliokuwa karibu zaidi kwa Mungu sio Nabii Muhammad, amtaje anayemtaka yeye nani? Athubutu. Aliokuwa karibu zaidi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla duniani na kesho akhira hakuna kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaweza basi akaja mtu akakwambia hivi, wajihan hapa imekusudiwa Nabii Musa duniani na Nabii Isa duniani na akhira. Mtume hakutajwa ndani ya Qur'ani kwamba wajiha. Si ndio akili zao wanataka kila kitu uambiwe. Maana unapoambiwa kwamba mchuzi huu kuna chumvi, anataka kuiona chumvi kama anavyoona kuku. Kuku anamuona hapa, mbatata huyu hapa. Basi anataka na chumvi nayo fanya nini? Aione, wakati utamu mzima ule mchuzi ndio ile chumvi. Nionyesheni hiyo chumvi iko wapi hapa. Na ataweka mechi mpaka kesho. Na wewe utashindwa kumuonyesha chumvi iko wapi, kwa sababu chumvi inafanywa ladha hapa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni wa karibu kuliko wote mbele ya Mwenyezi Mungu, hapahitaji aya wala hadithi. Haihitajiki aya wala hadithi. Inatosha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyokuwa mbora wa viumbe wote. Al-Mustafa, Al-Mujtaba, Al-Mahi, At-Tahir, Taha wa Yasin. Anatosha kwamba yeye ni mbora kuliko wote. Kwa hivyo ikiwa Nabii Isa anajaha kwa Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad atakuwa vipi? Anajaha vile vile. Je, ni mitume peke yao wenye jaha? La. Kwani wamepata vipi manzila hawa? Wamepata kutokana na imani zao, wamepata kutokana na amali zao zilizokuwa njema na utiifu wao kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo wamepata jaha, wamepata utukufu mbele ya Mola wao. Kwa hivyo hata na waja wema wamo katika hao. Tunataka dalili kwamba waja wema wamo katika kuwa na nafasi mbele ya Mungu. Ipo dalili, hadithi sahihi. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu alipokuja, ilipofika hali ya ukame, akaja kwenye hadhara akamwambia Sayyidina Al-Abbas, akamwambia Al-Abbas, sisi zama za mtume tulikuwa tukitawasali kwake yeye kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atulete mvua. Sasa hivi tunatawasali kwako. Sayyidina Al-Abbas, baba yake Ibn Abbas, ami yake mtume Al-Abbas, mtume huyo si binadamu tu, au sio? Ina maana ametawasala, yeye tawassal. Sayyidina Umar katawassal, lakini alikuwa hai. Tutakuja kuzungumza masala ya uhai na maiti, au yake pembeni. Katawassal hajatawassal? Sababu aliyotawasal kitu gani? Katawassal kwa dhati ya Abbas au katawassal kutokana na nafasi ya Abbas? Kwa nafasi.
Nafasi ya Saidina Al-Abbas mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye alikuwa ni katika wacha Mungu, alikuwa na imani nzuri, alikuwa katika jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana manzila mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati sote tunakubaliana Ahli Sunna wal Jamaa kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu na baada ya mitume wote wanaofuatia ni Saidina Abubakar bin Siddiq, kisha nani? Saidina Umar bin Saidina Abubakar Siddiq na Saidina Umar bin Khattab ndo wa pili. Al-Abbas yumo hayumo katika hao? Lakini zama Saidina Umar ametawassal kwa nani? Al-Abbas. Ni sawa sawa na kule Mtume alipomwambia Saidina Umar usinisahau kwa dua. Kwa hivyo kutawassul hakumaanishi kwamba lazima unayemfanyia tawassul awe bora kuliko wewe. La, inawezekana ako chini kuliko wewe. Na ndio lengo la Saidina Umar kutaka kuwafahamisha watu katika kadhia ile kwamba tusifikirie kwamba tawassul ilikuwa inajuzu kwa mtume tu. Tawassul inajuzu kwa yoyote aliyokuwa na utukufu na makana mbele ya Mungu, aliyokuwa na jaa mbele ya nani? Mungu. Wao nikisema wao mshafahamu? Eh? Wao mshafahamu kina nani? Wao wanasema hapa Saidina Umar amekataa kufanya tawassuli kwa mtume kwa sababu mtume kishakufa. Kakwambieni. Saidina Umar kataja kwenye hadithi hapo. Watu waelezee sehemu moja tu. Saidina Umar kasema tulikuwa tunatawassal kwa mtume, sasa hivi tunatawassali kwako. Kwamba akasema Saidina Umar, sasa hivi mtume kishakufa, haifai kutawassuli kwa sababu kishakufa. Kwa hiyo tunatawassali kwako wewe uliokuwa hai. Ipo sehemu hiyo Saidina Umar kasema, wakapekure vitabu hakuna. Kwa hivyo ina maana lazima lengo lisiwe hili kwa kuwa mtume kafa. Lengo ni kitu gani? Lengo ni kutaka kufahamisha kama wanavyoona wanavyosema kwamba watu wasije wakadhania kwamba kutawassal sharti mtu anayemfanyia tawassul awepo hai, hata aliyokuwa yupo hai, kwa maana afwan, lengo la kutawassal si kwa lazima mtu aliyokuwa mtukufu zaidi, afwan, bali kutawassal inasihi hata kwa mtu aliyokuwa chini kiutukufu. Hilo ndio lengo, eh? Sio masala ya uhai na aliyokuwa mayit. Na ndio maana akatawassal kwa Sayyidina Al-Abbas kuwafahamisha masahaba kwamba hata huyu aliyokuwa yuko duni pengine kwenu nyinyi mnamuhisi anafaa kufanywa tawassul. Hii ilikuwa ni dalili ya kitu gani? Tumesema kufanya tawassul kwa asiyekuwa mtume, kumfanyia tawassul mtu aliyokuwa sio, ukamtumia ndio tawassul yake, inajuzu biijma'i ya wanavyuoni. Khilafu ipo aliyokuwa hai na aliyokuwa si hai, tutakuja kuizungumza. Sasa bijahi, kwa jaha ya fulani, kwa jaha ya fulani, inasihi haisihi? Inasihi kwa itifaki. Wanavyuoni wote wanakubaliana, ukisema bijahi fulani inakubalika kwa tafsiri maalum. Hata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaikubali. Naam. Al-Imam Ash-Shawkani ambaye wanamtumia sana mwenye neno la Autar, naye vile vile anaikubali. Hata hawa wanavyuoni wa zama zetu kina Bin Baz na wengineo wamekubali. Wajua kwa nini wakubali na kwa nini wapinge na yametajwa? Jaha manake ukisema bijahi fulani au bihaqi fulani, bijahi fulani au bihaqi fulani, zimekuja nasi zilizokuwa sahihi kwamba ziko sigha zimekuja sahihi zilizoonyesha kwamba tawassuli kwa kutamka neno bihaqi na bijahi inasihi. Tunafahamiana mpaka hapo? Inapokuwa imekuja nasi sahihi kutoka kwa mtume, nani anathubutu kupinga? Pinga uone. Sasa utakuja, lakini maana iwe hii, isiwe maana ya masala mengine. Lakini dhati ya tawassul inafaa haifai? Maneno yale uliyotoa inafaa haifai? Yanafaa. Hebu tuangalie hayo maneno yenyewe yaliyokuja kutoka kwa masahaba, yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tunajua kuna hadithi iliyokuwa sahihi imepokewa na Ahmad na wengineo. Mtume anasema mwenye kutoka nyumbani kwake akatawadha Akaenda zake msikitini, akasema maneno haya yafuatayo, maneno haya yafuatayo. Basi Mwenyezi Mungu anamghufiria mtu huyo, kisha anamletea malaika, malaika anamteremshia malaika 1000, 70,000, malaika 70,000, kazi yao kumwombea maghfira mtu huyo. Yani wewe ukitaka malaika 70,000 wakuombe msamaha, kufanya tawassul kwa nasi ya hadithi sahihi. Ipi hiyo? Mtume akasema mwenye kusema haya, Allahumma inni as'aluka, ewe Mola mimi ninakuomba wewe, bihaqi sailina alaika, kwa nafasi walizonazo wenye kukuomba wewe. Tawassul si tawassul, imetumika haki, haijatumika bihaqi. Tumeiona si lafdhi eh? Si ndio tunatumia kwenye mashairi yetu na kasida zetu jamani eh? Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayk wa as'aluka bihaqqi mamshaya hadha. Kisha anatawassal, anaomba mtu atawassal kwa ule mwendo wake. Hapa unapotawassal kwa mwendo wako umeingia kwenye amali eh? Si ile aina ya kwanza tulizungumza kule, tumesema al-amalu salih wa atawassalu ilayka wa as'aluka bihaqqi mamshaya hadha, mpaka mwisho wa dua inapokwenda. Ina maana katika dua hii umetawassal na aina mbili za tawassul. Aina ya kwanza umetawassal kwa haki ya asailin, haki ya wenye kukuomba, na ya pili umetawassal kwa haki ya mwendo wako mwenyewe. Tuko sambamba mpaka hapo? Sigha inasihi haisihi? Inasihi. Unaposema sigha maanake ukasema Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka, inasihi haisihi? Hivi sasa hivi nyinyi mmekaa hapa, nikasema Allahumma inni as'aluka bihaqqi aljalisina huna, inasihi haisihi? Inasihi, ndo manake. Sigha imekubalika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaifundisha kwa hadithi ilikuwa sahihi, wamekubali wote. Sisi tunaikubali jumla jamala. Ukichukua bihaqi sailina, kwa maana kwa haki ya wale wenye kukuomba kwa dhati zao, kwa sababu ni waja wema, inakubalika kwetu. Ukisema bihaqi sailina, kwa maana kwa manzila zao kwako wewe, inakubalika, kwa sababu asili ya mtu wenyewe si dhati yake. Asili ya mtu ni yale matendo yake mazuri. Tunaposema dhati, kwa maana ile utukufu wake tu, lakini hakuna katika Muislamu anaotukuza dhati ya mtu kama ni dhati. Dhati iliyotukuzwa ni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nafahamiana eh? Lakini binadamu sisi wa kawaida tunapozungumza fulani mwema, sisi tunaambizana jamani, fulani bwana mcha Mungu, maanake dhati yake mcha Mungu. Haimaanishi dhati yake, damu yake na mishipa yake, la la la, nakusudiwa matendo yake mbele ya Mola wake. Kwa hivyo kwetu hakuna mushkila ya tafsiri. Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka, inajuzu. Wao tushawajua wao kina nani wanaopinga eh? Wanaitia mushkila sigha hii kwa maana moja, kwa maana moja. Anasema ikiwa hapa unakusudia bihaqi sailina kwamba dhati zao, basi hii haifai. Ama kama mnakusudia kwa utukufu wa amali zao, inawezekana ikakubali, yani dua zao. Na wako wengine wakasema ikiwa mtakusudia bihaqi sailina, yani ukikusudia bihaqi lijaba, kwa haki ya ijaba, yani kwamba wewe una haki Mwenyezi Mungu, wao wana haki kwako wewe uwajibu. Walijabatu fi'lu llahi, usizana uzuri hapo. Alijaba fi'lu, kujibu dua ni fi'li ya nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe unapotawassal kusema Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina, kama kwamba wewe umetawassal kwa fi'li ya nani? Mwenyezi Mungu. Tuko sambamba mpaka hapo? Hivi kweli kuna haja ya kuzunguka zunguka kama pia? Hakuna haja. Tuwe pamoja hapo. Mimi niliposema bihaqi sailina, kwa haki ya wenye kuomba, Na kuomba ya Rabbi kwa haki ya waliokuomba. Kuna haja gani mimi kuniambia maana yake haki ya wanaokuomba ni ipi? Kwamba wewe wajibu. Kwa hivyo tawasuli hapa si ya waliokuomba, bali tawasuli kwa kule kuwajibu kwako. Si kubalini tu. Ya nini kuzunguka? Mimi nataka kwenda pale barabarani, njia ya kupita hii hapa. Mimi sitaki kupita hapa, mimi nitazunguka huku. Wewe zunguka utakapo, mwisho utafikia pale, tukutane. Sigha hawawezi kuipinga, yeyote hawezi kupinga. Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilina. Sarih kwamba tawassuli inajuzu. Kwa hivyo hakuna mushkila, eh? Mushkila utakuwa kwa wao waliposema kwamba dhati tu, hatutaki dhati. Kwa tu sisi mushkila tumesema vipi? Haupo, kwa sababu tunaposema dhati Muhammad, dhati waliyin, hatukusudii dhati kwa maana ya damu yake na ngozi yake. Tunakusudia dhati kwa maana shakhsia yake na makana yake mbele ya nani? Mwenyezi Mungu, nafasi yake na cheo chake. Ndio asli tunaposema hayo. Tayeb. Hiyo ya mwanzo dalili, eh? Kwa tumeona kwamba mushkila ni mdogo sana, kumbe nao wanakubali. Hadithi ya pili sahih. Hadithi ya pili sahih. Maarufu inaitwa hadithu dharir, hadithi ya yule kipofu. Hadithi sahihi vile vile imepokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa safari moja na mmoja katika masahaba zake kipofu, akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua, napata tabu mie. Unapata tabu gani? Akamwambia, tabu ninayopata sioni. Yule akamwambia, Mtume akamwambia, ukitaka nitakuombea, na ukitaka subiri, ni mtihani Mungu kakupa. Sababu akamwambia, lakini sioni, napata tabu ya Rasulullah. Akamwambia, sawa, sikiliza, nini cha kufanya? Tia udhu, nenda msikitini, sali rakaa mbili, kisha sema maneno haya yafuatayo. Ukishakusali rakaa mbili, sema maneno haya yafuatayo. Haya maneno yamepokewa katika sigha tofauti, katika riwaya tofauti, lakini maana yake ni moja. Sikilizeni hadithi ya Mtume. Mtume anamfundisha sahaba sigha iliyokuwa sahihi, haina mushkila. Anamwambia sema hivi, Allahumma inni as'aluka, ewe Mola mimi ninakuomba wewe. Kwa hivyo anaomba nani? Mwenyezi Mungu, si ndio? Wa atawajjahu ilaika, na ninakuelekea wewe ya Rabbi, binabii, kwa kutawassali kwa mtume wangu ulioniletea mimi, ambaye jina lake Muhammad, naye ni Muhammad nabiyur rahma, ambaye ni nabii wa rehma. Mtume anamfundisha sema hivi kwa lugha ya Kiswahili, maana tawassul hata kwa Kihindi, kwa Kichina, kwa Kijapani inasihi bwana, si lazima Kiarabu, eh? Kwa hivyo ni sasa na kusema hivi, ewe Mola ninakuelekea wewe na ninakuomba maombi yangu kwa kutawassali, kwa kumtanguliza mtume wangu ulioniletea kwangu. Tawassul si tawassul hiyo? Ndivyo alivyofundishwa usahaba. Sema hivi. Kwani imeishia hapo? La. Mtume akamwambia kisha sema ya Muhammad, yani ukae kwako huko chumbani umwambie Mwenyezi Mungu ya Muhammad. Shirki si shirki kwenu nyie? Si istighatha hii au nini? Jamani, tumesema mwanzo istighatha zinakwenda na nidaa, si ndio? Na tawassul hazendi kwa nidaa. Kwa hivyo hadithi moja imekusanya sigha ya tawassul na imekusanya sigha ya nini? Istighatha. Anafundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ukishakumaliza kufanya tawassul, anamwambia Mtume, kama kwamba anamwambia sema ya Muhammad, si kwamba yuko mbele ya Mtume huyu. Akamwambia nenda kati ya udhu, swali rakaa mbili, kisha sema haya. Sema ya Muhammad, ewe Muhammad, Inni astashfi'u bika ila rabbi, mimi nimekufanya wewe ndio mshufaa wangu mbele ya Mola wangu. Yani nimekutanguliza wewe, nimekufanya wewe ndio wewe wa kukubaliwa maombi yangu. Fi raddi basari, kurejeshewa macho yangu, ndio ombi langu hilo. Tuko mpaka hapo? Kama kuna shirki katika kusema maneno haya, Mtume kafundisha shirki itakuwa sawa. Kisha akamwambia endelea kusema Allahumma shafi'ni fi nafsi wa shafi' nabiyyi fiya au fi raddi basari, kama riwaya nyingine zilivyokuja. Ya Rabbi, nijalie mimi nishufaie, nikubalie maombi yangu mimi mwenyewe kwamba nirejeshee macho yangu, na mjalie Nabii Muhammad kwamba ni shufaa wangu na tawasuli yangu ikubali kutokana na yeye kurejeshewa mimi nini macho yangu. Ulichokifanya ni ibada au dua? Ulichokifanya ni ibada au dua? Msijichanganye wala msichanganywe, ndivyo wanavyosema wao, kwa sababu addu'a mukhul ibada, si ndio? Addu'a huwa al-ibada, eh? Ulichofanya wewe ni dua na ndani yake ina tawassul, lakini hukumwabudu asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Huwi wewe sawa na wale walipoambiwa wakasema la na'buduhum ma na'buduhum illa liyuqarribuna, kwa sababu wale wameabudu masanamu kwa dhati za masanamu, kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huyu anafundishwa na Mtume Muhammad sahibu risala, anamfundisha mwenyewe. Tuseme Mtume, tukadirieni jamani, hapa kwenye hadhara, yule mtu, yule kijana au mtu aliyokuja mbele ya Mtume, Mtume alikuwa hawezi kunyanyua mikono, Allahumma rudda basarahu, ya Rabbi mrejeshee macho yake, na ange pale pale angerejeshwa macho, si ndio? Macho yake angerejeshwa pale. Alikuwa anaweza kufanya hivyo Mtume. Mtume alikuwa ana uwezo kumpangusa tu macho yake kama alivyofanya kwa wengineo, na macho yangerudi pale pale. Mtume alikuwa ana uwezo akamwambia sawa, nitakuombea. Angeenda kwake Mtume akamwombea na ingekubaliwa. Mtume alikuwa na uwezo kumwambia soma hivi, Allahumma rudda basari ya arhamar rahim, imekwisha. Alikuwa na uwezo kumwambia hivyo, lakini kampa sigha maalumu, sigha ambayo ina ndani yake tawassul, ina ndani yake istighatha. Kisha unakuja unawaambia Waislamu duniani kwamba nyinyi mnaofanya tawassul kwa Mtume na istighatha kwamba ni shirki. Hii hadithi lau ingelikuwa dhaifu wangekuwa na kusema, lau ingelikuwa maudhui tungeshika adabu zetu, lakini sahihi. Sasa unajua wanasema nini wao? Wao unajua wanasema nini? Wanasema hivi, huyu sahaba Dhariri alipoambiwa aseme maneno haya, maanake katawasali kwa dua ya Mtume kwake yeye. Yani yule kipofu ametawasali kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwa kutumia nini? Dua ya, nionyesheni dua ya Mtume kwa wapi hapa? Wanalazimisha, anasema kwa sababu alipokwenda kwa Mtume alimwambia, Mtume akamwambia ima nikuombee au subiri. Yule sahaba kasema siwezi kusubiri. Kwa hivyo Mtume kachagua nini? Kumwombea. Ndio huku kumwombea kwenyewe. Suala tunaulizana, hii dua kaiomba Mtume, kaiomba yule kipofu? Ha? Kipofu bwana. Mimi hapa sasa hivi nikikaa nikiomba dua hii tutasema kaomba Mtume? La, sisi ndio tunaomba na tunatumia sharafu na makana na jaha ya Mtume kwa Mola wake ili tukubaliwe haja zetu. Hakadha. Ya nini kutafuta falsafa? Wanasema hata kifalsafa. Wao ndio wa mwanzo kufanya falsafa. Kwa nini mnafanya falsafa kulazimisha tafsiri mnayoitaka nyie? Kwa nini hii tafsiri iko wazi, haihitaji tawili? Si wanatuambia katika mambo ya aqida hakuna tawili, eh? Hii nyie mnafanya tawili ya kazi gani? Na hapatakiwi tawili hapa. Kwa utakuta kumbe kisa wazi na inakubalika, na Mtume kamwamrisha afanye hivi na hivi na hivi. Na waliopokea wakasema alipomaliza kuomba dua tu macho yake yamerudi hapo hapo, mujarrab, hakuna kubahatisha. Hadithi imepokelewa na wengi katika wanavyuoni wa hadithi akiwemo Tabarani, Al-Hakim na wengineo.
Hiyo ya pili, eh? Ile ya kwanza bihaqi sailina, ya pili tunazungumzia bijahi Muhammad na mfano wake, eh? Ambazo zote zinaingia maana moja. Tayib, kuna dalili gani kwani nyingine? Kuna dalili gani zaidi ya hizi? Hakuna. Nikisema hakuna kwa leo, usifikirie hazipo duniani, zipo kwa leo, naishia hapo. Kuna mushkila sasa unakuja kwenye hadithi hii ya Dharir ya kipofu, pamoja na ile Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alaik. Mushkila uko wapi? Wanasema hivi, nisikilizeni vizuri, kwa sababu wao wamo kutafuta njia ya kutoka, kwa sababu walijenga msingi kabla ya kuzisoma hizi nususi. Walipokuja kuzikuta nususi, sasa kichwa kinawauma, watoke wapi? Ndipo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaja na kaida aliyokuwa bid'a. Kaida hiyo haikutangulia kabla yake. Kwa lugha nyingine, Imamu Subki, Taqiyuddin Subki anasema hakuna aliyomtangulia Ibn Taymiyyah karne sita za mwanzo, yani karne ya masahaba, karne ya tabiina, karne ya tabi'i tabiina, karne zikuja zote mbele mbele, karne sita za mwanzo zote hakuna aliyokuja na fikra hii inayofuata. Fikra hii kaileta nani? Nani? Ibn Taymiyyah. Fikra gani? Anasema inajuzu kufanya tawassul kwa mtume, kufanya tawassul kwa mtume akiwa yuko hai, akishakufa haijuzu tena. Huko hapo inajuzu kufanya tawassuli kwa mtume akiwa vipi? Yuko hai. Na je, waja wema? Na inajuzu kufanya tawassul kwa waja wema wakiwa wapo hai. Kwa nini ukasema hivyo? Anasema kwa sababu nususi ndio zilivyokuja. Zipi? Anasema ile hadithi ya yule kipofu, yule kipofu kaambiwa na mtume kaseme haya wakati mtume yuko hai, si ndio? Kwani mtume alimwambia nikishakufa usitumie? Atuambie tu, alimwambia mtume? We shekhe, unamwendea shekhe na matatizo makazini kule, fitna nyingi, nipe dua nikasome. Shekhe anakupa dua, anakwambia lakini dua hii nikifa mimi usitumie. Kuna mtu anakwambia hivyo? Na huulizi eti wewe itakuwa ndio ushapewa hiyo mpaka tena kiyama. Ukifikwa na jambo zito peleka sukuma. Kwani anayetoa ni mtume kwa kuwa yuko hai, au anayetoa ni Mwenyezi Mungu al-Hayyul Qayyum la yamut biyadihi alkhair? Akaja na falsafa mpya. Nasema falsafa kusudi kwa sababu wao wanapinga kitu falsafa. Falsafa ndio hiyo wanaoifanya wao sasa hivi. Ibn Taymiyyah Sheikhul Islami akaja akasema inajuzu kufanya tawassuli kwa mtume kwa sigha kama hizi, lakini akiwepo hai, na inajuzu kutawasal kwa waja wema lakini wakiwepo hai, wakishakufa haijuzu tena. Haya ndio masala yetu tunataka kumalizia. Tunamalizia kwa haya. Hivi kweli ni sahihi? Na waliokuja baada yake yeye mpaka leo wanaipigia beni kauli hii. Amejibiwa hajajibiwa? Kajibiwa na karejezwa na wanavyuoni kwa hoja mbalimbali. Lakini tuanze katika hoja zifuatazo. Wale waliokuwa kabla Ibn Taymiyyah karne sita za mwanzo wale, hivi wale walikuwa mabumbumbu, hawajui kitu? Walikuwa hawajui kwamba kuna kufa na kutokufa? Mbona hamna hata mmoja aliyosema kabla ya kufa inajuzu, baada ya kufa haijuzu? Mbona hakuna aliyosema haya? Kabla Ibn Taymiyyah kulikuwa hakuna huras al-aqida, wenye kuchunga aqida ya Kiislamu? Yuko wapi Imam Ahmad bin Hanbal, Sheikh sunna wa Imam sunna, yuko wapi? Ambaye mwenyewe tawassul anaikubali. Yuko wapi Imam Malik ambaye tawassul anaikubali? Yuko wapi Imam Shafi'i? Yuko wapi? Wako wapi? Basi awe mwanachuoni mmoja tu ambaye kaja akatokea baina ya baada ya kufa na kabla ya kufa. Haiwezekani. Hii si dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin min ba'di Sunna ya dini ya Mwenyezi Mungu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja ndani ya Qur'ani iliyosema nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dini ya Mwenyezi Mungu sio kwamba ni dini ya mtu mmoja, wawili, watatu, hapana. Tayeb, tuje katika dalili. Hebu tuulizane, kwa nini wanasema akiwa hai inasihi, akifa haisihi? Kwa nini? Suala muhimu hilo. Kwani unapotawasali wewe kwa kumtumia mtume kwenye tawasuli yako, hata ikasihi akiwa hai, unachokusudia wewe ni manzila ya mtume kwa Mwenyezi Mungu, au unakusudia yule mtume mwenyewe ndo anaokukidhia haja zako? Swala muhimu tuulizane hilo. Wazi eh? Ukiangalia utakuta anayekusudiwa ni manzila ya mtume, manzila ya nani? Ya mtume mbele ya nani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Manzila, sio dhati ya mtume, kwa maana yeye ndo mwenye kutoa. Ya Rabbi, mimi nakuomba nijalie mtoto, miaka 20 tokea kuoa sina mtoto, nijalie mtoto kwa jaha ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko hai. Hivi unayemuomba ni mtume, ni Mungu? Mwenyezi Mungu. Unamuomba Mungu kwamba yule mtume ndio yeye kwa kuwa yuko hai ndio anakupa kwa dhati yake, au anakupa Mungu kwa makana, kwa manzila ya mtume? Kwa manzila ya nani? Ya mtume. Hivi mtume akifa manzila inaondoka? Ha? Bali kinyume, Qur'ani imekuja aks, imemwambia mtume walal akhiratu khairul laka minal, aliopoa mtume duniani ni madogo kuliko anaokuja mbele. Na kituo cha kwanza cha mtume baada ya kuondoka duniani ni barzakh. Barzakh ndio kituo cha kwanza cha mtume na ndio vituo vyetu. Bal huwa hayyun fi qabrihi. Haya masala mengine, maana kila kitolewa salamu anarejesha roho, anarejesha salamu. Hizo salamu kila sekandi zinatoka zaidi ya milioni. Kwa hivyo mtume yuko hai kwenye la tahsabanna Allah la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun. Tena farihina, wanachekelea, wanafurahi. Falqabru imma rawdun min rawdati aljanna, rawda au min rawdi au hufra min hufari an-niran, imma rawda min riyad aljanna. Kwa hivyo katika kaburi kuna maisha. Ina maana mtume baada ya kufa manzila yake inapanda zaidi kuliko anapokuwa duniani, si ndio jamani? Kama mimi nilitawassal kwa manzila ya mtume alipokuwa duniani, ikiwa manzila yake inapanda baada ya kuondoka duniani, mimi natakiwa nitawassal naye, sitawassal? Nitawassal vile vile, kwa sababu manzila yake imefanya nini? Imepanda. Ha? Hakadha. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ana kitabu chake kinaitwa Ar-Ruh. Hawakitaki hiki kitabu kwa sababu msumari wa moto kwao. Ibn al-Qayyim anasema katika kitabu Ar-Ruh, maana yake ya maneno ukiyatafuta nenda yamejaa tele humu ndani, sina haja kutoa nasi wakati hauruhusu, lakini maneno yake anasema kama hivi ifuatavyo: roho ya binadamu inapokuwa kwenye kiwiliwili haiwi na nguvu kama inapokuwa roho ile iko nje ya kiwiliwili. Inapokuwa nje ya kiwiliwili baada ya kufa, yani binadamu akishakufa roho yake inakuwa ina nguvu zaidi, inapaa zaidi, inaneemeka zaidi, ina furaha zaidi, inakuwa karibu zaidi kwa Mola wake kuliko inapokuwa ndani ya mwili. Sisemi mimi, anasema nani? Sijui kapata wapi, wakamuulize wao huko, lakini kasema. Kwani peke yake aliosema? Wako wengi wanavyoona Ahli Sunna, lakini tunamtaja huyu kwa sababu ndio wanaomtegemea wao katika mambo yao. Kwa hivyo roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo katika hali nzuri zaidi kuliko ilipokuwa duniani.
Na roho za mawalii waliokwisha tangulia mbele ya haki, kwa dhanna zetu iko kukubwa zaidi na kuzuri zaidi kuliko ilipokuwa duniani. Kwa hivyo hakuna sababu, kwa sababu mimi ninapomuomba Mwenyezi Mungu kwa jaha ya fulani, si yule mwenye kumtawasulia ndo anaotekeleza yeye. Kama alivyokuwa sio yeye hakikatan mwenye kutekeleza duniani, ndio yeye sio hakika anapokuwa kishakufa. Mimi natawassal na ile makana yake na manzila yake kwa Mola wake, ile ndio ninayohitaji mimi. Wazi eh? Hii ni dalili tunazungumza, ukiangalia hata ukiona ya kiakili saa nyingine, si ndio? Wanakuja pale pale, wanakuja kutoa dalili nyingine ya kichekesho, wanayasema kwamba mtu akifa hasikii, mtu akifa hajui unachokifanya, mambo aliyokuwa haingia kichwani wala akilini. Hadithi za Mtume ziko chungu mzima. Mkisha kumzika mtu anasikia nini? Minyato yenu mnapoondoka, anasikia. Mtume anasema anasikia, wao wanasema hasikii. Ili balaa kubwa hili. Yaani Mtume anasema kulia, wao wanasema kushoto. Katika vita vya Badr, baada ya kuuawa wale makafiri wakubwa, Mtume kawataja kwa majina, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni qad wajadtu ma wa'ada.
Yaa Salaam TV.